Marehemu alikuwa kidogo ni mwizi. Marehemu alikuwa kidogo ni mwizi. Alikuwa ni mwizi. Kuna kipindi alikamatwa Kianga, asubuhi alikwenda kuiba, akapigwa, akapelekwa hospitali, akakimbia. Sasa pamoja na tabia alionao, lakini kujichukulia sheria mikononi si vizuri. Bora watu waende kwenye vyombo vya sheria, sheria zipo. Hiyo hazikushughulikiwa pa kwenda papo, mamlaka kulalamika ipo, lakini jamii isichukue sheria mikononi ya kuua watu, si vizuri.
Kusema kweli, tukio kama hili ni baya kwa yeye tulivyofanya, si alivyofanya hawa jamaa na alivyofanya huyo mtendewa. Kwa maana kila mmoja atumie nguvu zake ili wajua wasema mwizi siku 40. Kijana yoyote ambaye anatumia nguvu pengine hii ya kuchora chora kama hivi yani, ujue iko mwisho kama hivi. Msikia, iko mwisho, siku ya mwisho wa jamii watachoka, watakupiga. Na jamii tunawaasa jamii, ingawa sifanye kama hivi, lakini hata kwambia hawaelewi. Inakuwa si vizuri, kwa sababu kuua, kutoa roho ya binadamu ni adhima kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Au sio? Sheria zipo, kwa maana sheria zifuate mkondo wake kama vile kawaida. Mtu kwa kuibia sawa, kushankamata mpeleke polisi, kwa sababu unapokwenda kumwibia mtu na yeye, kwa sababu ukifika ana hasira, ushamuingilia pengine ndani mwake, au kushakwenda muibia kwenye banda lake la kuku, akikuta na yeye lazima ajua tena binadamu binadamu, na yeye si mtume. Kwa hivyo vijana waache kwanza tabia za kuibaiba, halafu na sie wana kijiji kama hivi waache tabia za kupiga, kuua, kwa sababu ni kosa baya sana, hasa vile walivyomfanya wao.
Wakati ambapo tunamkamata mwizi, basi tufuateni sheria na taratibu zilizowekwa kwa kumfikisha kituo cha polisi. Baadaye chombo cha sheria hiki kitafanya taratibu zake, lakini sio kujichukulia sheria mikononi mwetu, jambo ambalo ni kinyume cha taratibu ya nchi yetu, lakini pia hata kwenye dini kwa kweli haikubaliki. Niendelee kuambia wananchi wa Jonwe na wale ambao wako nje ya Jonwe, kwa sababu ndani ya wiki kwenye wilaya yetu ya Chake Chake ni tukio la pili hili la kumkamata mwizi na kumuua. Tukio moja limetokezea Chonga, mwizi alikwenda akaiba karafuu, wakamkamata wakampiga mpaka wakamuua, na leo hii tumejionea ndugu yetu Ali Rishadi naye pia akafariki kwa kupigwa pigwa kwa mapanga. Kwa hiyo niendelee kuambia wananchi, yanapotokezea matatizo kama haya ama shida kama hizi, tusichukue sheria mikononi mwetu. Na mimi niendelee kuwaomba jeshi la polisi, najua kupitia kamanda wetu wa upelelezi atafanya kazi yake kwa umakini mkubwa. Tukibaini kuna mtu ambaye kahusika, basi sheria kali bora zimuwajibikie. Na niwaambie wananchi, tutoe mashirikiano. Tutoeni mashirikiano kwa kuwasaidia jeshi la polisi kuweza kupata taarifa zilizo sahihi ili kuweza kuvikomesha hivi vitendo vya kuchukua sheria mikononi mwetu.